To continue with the message that I started last week.
Na leo ningependa niendelee na somo ambalo tulianzisha Jumapili iliyopita.
In a quick rejoinder,
Na kwa ule mtasari ama kurejea tu kwa upesi,
we were looking on a topic
tulikuwa tuna somo
that we started last Sunday.
ambalo tulianzisha Jumapili iliyopita,
How should we respond to God's calling?
jinsi tunastahili kuitika wito wa Mungu.
I know that God has called one of us.
Na ninajua kwamba Mungu ameita mmoja wetu,
But we asked ourselves, how should we respond?
lakini tukawa tunajiuliza, je, tutaweza kupokea ule wito kwa njia gani?
And we said last Sunday, which was the only topic which had vast, vast message in it.
Na katika somo hilo Jumapili iliyopita ambalo ilikuwa na somo kuu,
We said we respond, number one, by hearing.
tukasema hivi ndivyo huwa tunafanya ama tuna kufanya nini? Kuitikia wito kwa kusikia.
Amen.
Amen.
And we said that we need to be sensitive to God.
Na tukasema kwamba tunahitaji kumakinika kusikia sauti ya Mungu.
If God speaks,
Kama Mungu ataongea,
you need to be sensitive.
unahitaji kumakinika.
We have missed our point.
Tumeweza kukosa ama kufanya makosa, na nikasema Jumapili iliyopita tumekwama
And I said last Sunday, we have been stagnated because we did not obey what God told us.
kwa sababu hatukutii kile Mungu alichotuambia.
In other words, we did not hear him when he spoke.
Kwa maneno mengine, hatukumsikia alipoongea nasi.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
And today I want to continue, I want to dwell in that again.
Na sitaki nikae pale leo, nataka niendelee tuweze kuomba.
Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you for today's word.
Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa neno la siku ya leo.
Teach us again the way, Lord, we need to respond to your calling.
Tufunze mara tena jinsi tunahitaji kuitika wito wako.
Give us revelation upon this word.
Tupe ufunuo juu ya neno hili,
And let this word teach us so that it may bear fruit in us.
na hili neno likatufunze, ili likazae matunda ndani yetu,
Because you created us to worship you.
kwa sababu ulituumba Bwana tukuabudu.
Worship comes through calling.
Ibada inakuja kutoka kwa wito, na kwetu Bwana ni kupokea.
And for us, it's a response. Bless us today with my interpreter as we listen to this word.
Utubariki siku ya leo pamoja na mkalimani wangu tuendapo kusikiza neno hili.
Open the hearts of your people.
Fungua mioyo ya watu wako.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako, tunaipokea katika jina kuu la Yesu.
We receive it in Jesus' mighty name. Let somebody say a big amen.
Na mtu aseme amina kubwa.
Somebody shout a big amen.
Mtu aseme amina kubwa.
Today, I want to speak about number two,
Siku ya leo nataka niweze kuongea sehemu ya pili,
or be part of how we need to respond to God's calling.
kuwa sehemu ya jinsi unatakiwa kuitika wito wa Mungu.
Number two, we need to respond by obeying.
Jambo la pili, tunahitaji kuitikia kwa kutii.
Let me speak about obedience,
Wacha ama mniruhusu nikazungumze kuhusu kutii.
because this is where many people have missed their blessings.
Ni maana hapa ndipo watu wengi wamekosa baraka zao.
Obedience is a must
Kutii ni lazima
when God calls you.
wakati Mungu amekuita.
So we respond by obedience.
Kwa hivyo tunaitika kwa kutii.
Number one, we respond by hearing.
Jambo la kwanza tukasema tunaitika kwa kusikia,
Number two, we obey what we have heard.
na jambo la pili tunatii tulichosikia.
Obedience is acting on what he says.
Kutii ni kufanya kulingana na anachosema.
Obeying
Kutii
is doing what someone tells you to do,
ni kufanya sawia na kile mtu amekuagizia,
or follow the rules, instructions, or law.
ama kufuata sheria na kanuni ambazo mtu amekupa.
Number two, in short, is following instructions or rules.
Na jambo la pili kwa ufupi ni kufuata kanuni na sheria.
That is obedience.
Hiyo ndiyo kutii.
And let me tell you, church,
Na wacha niwaambie kanisa,
when God wants to call you,
wakati Mungu anataka kuite,
or the call of God is upon you,
wakati wito wa Mungu huko juu yako,
if you want to see the simplicity of your calling,
kama unataka uone uwepesi wa wito wako,
the thing that is very good of your Is to obey.
Jambo lililo nzuri katika wokovu wako ni kutii.
And to the simple way for you to walk in this salvation is to obey.
Na katika njia nyepesi ama ya urahisi kutembea katika wokovu huu ni kutii.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
When God calls you,
Wakati Mungu amekuita,
number one, He wants to walk with you.
jambo la kwanza Mungu anatamani akatembee nawe.
Number two, He wants to assist you.
Jambo la pili, Mungu anataka kusaidie.
He doesn't want you to be alone in the wilderness.
Hataki ukawe pekee katika jangwa.
He wants to walk with you.
Mungu anataka atembee nawe.
And for you to have an easy time
Na kwako uwe na wakati ulio rahisi katika wito wako.
in your calling, all that you need is to obey.
Kile ambacho unahitaji ni kutii.
You need to obey God.
Unahitaji kumtii Mungu.
And let me tell you something.
Na wacha niwaambie kitu.
There are things that God can speak
Kuna mambo ambayo Mungu anaweza kuongea,
that when you see the eyes of man,
na yale macho ukiyaweka katika mizani ya macho ya mwanadamu,
you may see as if it is mountain to you.
unaweza kuona ni mlima kwako.
He can tell you a few things that you may not understand.
Anaweza kukwambia mambo ambayo hautaelewa.
There are things he can tell you,
Kuna mambo ambayo atakwambia
and you get surprised. How am I going to do it?
nawe utashangaa uanzie wapi.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
When he called me to Athi River,
Wakati aliponiita nije katika mji wa Athi River,
I did not know Athi River before.
sikuwa nimejua Athi River mbeleni.
I had nothing in Athi River.
Sikuwa na chochote huku Athi River.
I was in Kajiado County.
Nilikuwa katika jimbo la Kajiado.
I was raised by certain people.
Nilikuwa nimekuzwa na watu fulani.
But God told me, I have called you in Machakos County.
Lakini Mungu akaniambia, nimekuita katika jimbo la Machakos
In our first crusade,
na katika crusade yetu ya kwanza.
when I obeyed that voice,
Wakati nilipotii hiyo sauti, nataka usikize hii.
listen to this. We were in crusade.
Tulikuwa katika mkutano wa nje
And God told me, look behind you.
na Mungu akaniambia, tizama nyuma yako,
And I saw the owner of the plot
na nikaona mmiliki wa kipande cha shamba mahali tulipokuwa na kanisa la kwanza.
where we had our first church. God told me, go to him
Mungu akanielekeza, enda kwake
and tell him that you need that land to build a church.
na umwambie ninahitaji hii sehemu nikalijenga kanisa.
Now I've got a question for you.
Nami niko na swali kwako, kama sikutii kungefanyika nini?
If I did not obey, what could have happened? I could have struggled,
Ningekuwa nimeng'ang'ana
and yet the opportunity was there.
na nafasi ilikuwa, ningaling'ang'ana na mwenyewe alikuwa pale.
I could have struggled, and the owner was there. So when I looked behind, number two, I obeyed.
Na kwa hiyo wakati nilipotizama nyuma, jambo la pili nikatii
And I went where the man was.
na nikasongea mahali yule mtu alikuwa.
I like to mention his name because he was a good man.
Nataka napendezwa na kuutaja jina lake, ni maana alikuwa ni mtu mzuri.
His name was Mongati.
Jina lake anaitwa Mung'ati.
And so I've met him.
Na kwa hivyo nikamkuta,
I told him my name is Pastor Gibson.
mwambia mimi ni mchungaji Gibson,
And we are the one with that crusade you are seeing there.
na sisi ndio tumeweka ule mkutano mnaona, na Mungu ametutuma mahali hapa
God have sent us in this land. And he have seen you.
na amekuona
And he have told me to come to you.
na ameniagiza nikuje kwako.
Please allow me to build a house of the Lord in this land.
Kwa hivyo tafadhali niruhusu nikajenge nyumba ya Bwana katika shamba hili.
I was speaking to him when I was out of the fence.
Nilikuwa ninanena naye nikiwa nje ya ua, na kisha akaniambia,
And then he told me, why are you standing outside the pastor?
akawa ananiuliza, mbona umekaa huko nje mchungaji, si ukuje ndani?
You come in. Because the Bible says, where your feet shall stand, it belongs to you.
Ni maana Biblia inasema mahali miguu yako imekanyaga pale mahali ni mali yako.
That was a sign of victory.
Hiyo ilikuwa ni ishara ya ushindi.
I said, now I've seen even a man who knows the word.
Nikasema nimeona mtu ambaye anajua neno,
And so I entered in.
na kwa hivyo nikaingia ndani.
To cut the long story short, we agreed in the mode of payment.
Kufufisha hadithi refu, tukaweza kukubaliana kile ambacho tutamlipa.
Again, the payment was payment that was not beyond our reach.
Kisha hata kiwango cha fedha kikawa tu ni kidogo,
Yes, it was just little money.
ikawa tu ni pesa kidogo.
And that's how we started.
Na hivyo ndivyo tulivyo.
It came because of obedience.
Ilikuja lile jambo kwa sababu ya kutii.
Let me tell you, if there is something that God honors,
Acheni niwaambie, kama kuna jambo ambalo Mungu anaheshimu ni wakati anapokuambia kitu
it's when He tells you something and you obey what He has told you.
nawe uweze kutii Nilichokwambia.
Because of time, let me tell you, let me continue this topic
Kwa sababu ya muda, wacheni niwaambie, niweze kuendelea na somo hili kwa kuonyesha watu ambao hawakutii, na kwa sababu ya kutotii jambo likawatendekea maishani mwao.
by showing people that did not obey. And because of this, something happened in their life. Because I've given a foundation
Kwa sababu nimetia msingi kwamba akutii ni kile ambacho Mungu anapenda.
that obedience is what God loves. In the book of Genesis, we see Adam and Eve.
Katika kitabu cha Mwanzo tunaona Adam and Eve
They were the first people to be created.
walikuwa ni watu wa kwanza kuumbwa,
Then there was something that was done to them.
na kisha kuna kitu kilitendwa kwa ajili yao.
God ordered them.
Mungu akawaamurisha,
You can eat any fruit from any tree,
akawaambia mnaweza kula matunda yoyote ya kila mti,
but the tree in the middle,
lakini katika matunda ya mti ulio katikati
do not eat it.
msikule,
Because when you eat it,
kwa sababu mtakapokula
surely you shall die.
kwa hakika mtafa.
He gave them condition.
Aliwapa matakwa,
And the Bible says by that time they were naked.
na Biblia inasema wakati ule walikuwa uchi.
So these people had freedom.
Kwa hivyo hao watu walikuwa na uhuru wote.
Let me tell you the fashions that we wear.
Acheni niwaambie, hata zile mitindo ya mavazi tunavalia,
We wear because we want to cover our privacy.
tunavalia ni maana tunataka kufunika uchi wetu.
But let me tell you, it is because of sin.
Lakini wacheni niwaambie, ni kwa sababu ya dhambi.
But God had given us that ability.
Lakini Mungu alikuwa ametupa huo uweza.
He had given us that easy way of life
Mungu alikuwa ametupa tu maisha rahisi,
to live as the way we were born.
kuishi maisha tukiwa tu original.
The way you see cattle in the land,
Jinsi unaona wanyama ng'ombe katika kule shamba, wao hawana aibu.
they are not shy of themselves. So we wear clothes because of sin.
Na kwa hivyo tunavalia mavazi kwa sababu ya dhambi.
We could not have died.
Hatungalikuwa tulikufa, tungeishi milele.
We could have lived long. We were created to live in this land forever and ever.
Tulikuwa tumeumbwa kuishi katika nchi hii milele milele.
There were no sicknesses.
Hakukuwa na magonjwa.
We were to live with every animal that God had created.
Tulikuwa tuishi na kila mnyama Mungu aliyeumba.
So lions could have been our friends.
Na kwa hivyo simba wangalikuwa marafiki zetu, nyoka wangekuwa majirani wetu.
Snakes could be our neighbors. Everything that God created, we could have lived in harmony with them.
Kila kiumbe Mungu alichoumba tungaliishi kwa umoja nacho.
But because of sin, enmity came.
Lakini kwa sababu ya dhambi uadui ukaja.
And let me teach you something.
Na wacheni niwafunze kitu.
God will bring us back to his garden again.
Mungu ataturejesha katika shamba lake.
And the Bible says in that 1,000 years,
Na Biblia inasema katika miaka hiyo 1000
there will be no death.
hakutakuwa na kifo,
And whoever death dies early will be because of sin.
na yule ambaye amekufa mapema kwa sababu ya dhambi.
I'm giving a Bible study.
Ninakupa somo la Biblia.
That 1,000 years when Jesus is reigning,
Katika hiyo miaka 1000 wakati Yesu anatawala,
there will be no guns, there will be no bombs. Even people use those items of war in bluffing.
hakutakuwa na mabomu, hakutakuwa na mabunduki. Zile vyombo ambazo watu wanatumia zitakuwa tu ni vitu za kama tu za kuchezea.
Za kulima, sema vile Biblia imesema, za kulima.
Ni hiyo mabunduki inatumika kama jembe.
Yeah, you'll be bluffing.
Kwa hivyo itakuwa tu ni ya kulimia.
And the Bible says in those days, 1,000 years,
Na Biblia inasema katika hizo siku, hiyo miaka 1000,
you'll be planting and you'll be reaping.
utakuwa unapanda na unavuna.
There will be no drought.
Hakutakuwa na kiangazi.
In other words, no work that shall come that has got no fruits in it.
Kwa hivyo hakuna kazi ambayo utafanya ikose kuleta matunda.
You shall see the fruits of your labor.
Kwa hivyo utaona matunda ya kazi yako.
And the Bible says in those days that children shall play with snakes.
Na Biblia inasema katika siku hizo kwamba watoto watacheza na nyoka,
Children shall play with lions.
watoto watacheza na simba.
Even the Bible puts as well, they shall sleep with lions.
Hata Biblia inaweka wazi na vyema kwamba watalala pamoja na simba.
So the anger or the bitterness or the enmity between man and wild animals shall be finished.
Kwa hivyo ule uadui kati ya wanadamu na wanyama utakuwa
So the way you see elephants ploughing in India, they will be ploughing for us.
Kwa hiyo wakati vile unaona kule India wale ndovu wakitumika kulima mashamba, watalima shamba zetu
And they will live harmony with people.
na wataishi kwa umoja na watu.
That 1,000 years, God will show us how He wanted us to live.
Katika miaka hiyo 1000 Mungu atatuonyesha jinsi alivyotaka tuishi tangia mwanzoni, pasipo na magonjwa, pasipo na kifo, pasipo na kung'ang'ana.
Without sickness, without death, without struggling. There shall be peace in the world.
Kutakuwa na amani katika ulimwengu, hakutakuwa na uadui,
There shall be no enmity. Because Jesus himself, he shall reign in Jerusalem 1,000 years, and Satan will be bound.
maana Yesu mwenyewe atatawala Yerusalemu miaka 1000 na shetani atakuwa amefungwa.
Let's go back to a topic.
Turudi tena katika somo letu.
Hallelujah.
Haleluya.
We could have lived the way God wanted us to live.
Tungaliishi jinsi Mungu alitamani tukaishi, lakini kwa sababu ya dhambi
But because of sin, Adam did not obey.
Adamu hakuweza kutii.
When he ate the fruit, the Bible says he saw nakedness.
Wakati alipokula tunda, Biblia inasema kwamba akaona uchi.
Number two, he ran away from God.
Jambo la pili, akakimbia akatoroka uwepo wa Mungu.
Number three, they were chased away from Eden.
Na jambo la tatu, akafukuzwa kutoka shambani Edeni.
And number four, there was now sickness pronounced.
Na jambo la nne, ugonjwa ukatajwa.
There was pain pronounced.
Kukawa sasa watasikia uchungu.
There were no thorns.
Hakukuwa na miiba,
But now thorns came as sort of that.
lakini miiba ikatajwa kuanzia wakati ule.
We could not have worked the way we work.
Hatungalikuwa tunafanya kazi jinsi tunafanya kazi.
For us was just to eat the plenty of God
Kwetu ilikuwa ni tule tu utele wa Mungu
and to work where God has ordained us to work.
na tufanye kazi mahali Mungu ametuambia tufanye.
But because of that, acres of sweat came.
Lakini kwa sababu ya dhambi, laana ya kutoa jasho ikaja.
So without obeying, many bad things come.
Na kwa hiyo pasipo na kutii, mambo mabaya mengi yanakuja.
That's why we are the way we are.
Na ndio maana tuko jinsi tulivyo.
But we love Jesus.
Lakini tunampenda Yesu.
He came for us.
Alikuja kwa niaba yetu na ametuambia kwamba wakati tunapotii tutaweza kula mema ya dunia.
And he has told us that the moment we obey, we shall eat the good of the land. Noah
Nuhu
told the Israelites, God has commanded us
kaambia Waisraeli, Mungu ametuamurisha
in the book of Genesis 6 and verse 9.
katika Mwanzo wa kifungu cha 6 kusoma mstari wa 9.
Hallelujah.
Haleluya.
Where we see again God making animals obey man
Mahali ambapo tunaona Mungu anafanya wanyama wamtii mwanadamu kwa kuingia katika safina wawili kwa wawili.
by entering ark 2 by 2. And he told them now, tell them to come and make an ark.
Na akawaambia pia wanadamu, muje pamoja mtengeze safina.
I'm about to let them to bring flood.
Niko karibu kuleta mafuriko.
And those who are going to obey, they will not die.
Na wale ambao watatii hawataangamia, lakini wale ambao hawatatii watafa.
But those who will disobey, they will die. Now listen to this.
Nataka usikize hili.
I see Noah preaching like me.
Ninaona Nuhu akihubiri kama mimi.
He told them, please come.
Anawaambia tafadhali njooni, kujeni tujenge safina,
Let come and build the ark. The world will be full of flood.
maana dunia itajawa na mafuriko na kila kitu na kila mtu ataangamia.
And everyone and everything will perish. And the Bible says ark did not take one day.
Na Biblia inasema Nuhu hakuchukua siku moja,
It took years.
ili imuhusisha miaka mingi.
Ni miaka ngapi? Wasema Biblia. Miaka ngapi? Si mseme kwa sauti. 100. Mama amesema 100. Unajua mnafikiri pastor anajua kila kitu. Wakati mwingine mwe wanafunzi wazuri. Hallelujah. I want you to see 100 years.
Nataka uone miaka 100.
The Bible says they looked at Noah.
Biblia inasema wakamtizama Nuhu.
And remember, they used to say to live years, hundred and hundred of years.
Nakumbuka wakati huo walikuwa wanaishi miaka mingi, miaka mia na mia.
The oldest almost lived 900 and something years.
Aliye ambaye ameishi miaka mingi, karibu aishi miaka 1000.
And so he took 100 years building.
Na kwa hivyo ikamchukua miaka 100 kujenga,
Because people rebelled, did not obey.
kwa sababu watu hawakutii.
But Noah obeyed.
Lakini Nuhu alitii, akajenga safina.
He built the ark. I want you to see the work that that man did.
Nataka uone kazi ile mtu Aliyofanya kwa sababu ya kutii.
Because of obedience. I want to tell somebody today, sometimes we need to take an extra step.
Nataka nimwambie mtu, wakati mwingine tunahitaji kuchukua hiyo hatua.
Sometimes we shall work overtime
Wakati mwingine tutafanya kazi ya ziada
because we are doing what God has told us to do.
kwa sababu tunafanya kile ambacho Mungu ametuambia tufanye.
So this man just worked alone with his family
Kwa hivyo huyu mtu akafanya kazi pamoja na jamii yake,
because they refused to obey.
kwa sababu wale wengine walikataa kutii.
And the Bible says they were laughing at him.
Na Biblia inasema wakamchekelea,
They saw him as a mad person.
wakamwona kama mtu akili punguani.
And that is exactly what happens today.
Na hivyo ndivyo inatendeka na hata siku ya leo.
They don't come to church.
Hawatakuja kanisani.
Let me tell you, a survey was done.
Wacheni niwaambie, somo likafanywa,
A survey,
ni
uchunguzi. A survey was done to see how many people go to church in Kenya.
uchunguzi ukafanywa kuona ama kubaini ni wangapi ambao wanaenda kanisani.
They say that we are 80% Christians.
Anasema ni asilimia 80 ambao ni Wakristo.
But the sad news,
Lakini jambo la huzuni,
those who go to church all over Kenya,
wale ambao wanaenda kanisani Kenya yote
it is 27%.
ni asilimia 27.
So almost 73% are out there.
Na kwa hivyo asilimia 70 na iko kule nje.
What are those people doing?
Wale watu wanafanya nini?
They are disobeying God.
Wale ni watu ambao hawajamtii Mungu.
They have refused to honor Sabbath
Wamekataa kuheshimu siku ya Sabato.
the way God has told us to honor Sabbath
Jinsi Mungu ametuambia tuheshimu siku ya Sabato na tufanye ile siku kuwa takatifu.
and to make that day holy. That's why there are a lot of death in Kenya.
Na ndio maana kuna vifo vingi katika nchi ya Kenya.
That's why witchcraft have led Kenya.
Na ndio maana unapata uchawi ni mwingi katika nchi ya Kenya, hata katika uongozi,
Even in leadership. Because people have refused to obey.
kwa sababu watu wameasi Mungu.
If Kenya could obey,
Kama Kenya ingalitii, kama Harvest ingalitii, kama Athi River ingalitii,
if Harvest could obey, if the river could obey, this land is very small for people.
mahali hapa ni pachache ama si pakubwa kwa watu,
But it is the way it is.
lakini hiko jinsi ilivyo,
Because people have refused to obey.
kwa sababu watu wameasi
And they call Christians foolish.
na wanaita Wakristo ambao hawana akili.
Those people are saved, they are looked as if people who have got no mind.
Wale ambao wameokoka wanaonekana ni kama watu hawajielewi.
And the Bible has put it well,
Na Biblia inasema kweli
that salvation is foolishness for those people who are perishing.
kwamba wokovu ni kama upumbavu kwa wale ambao wanapotea.
Those people have refused to obey.
Wale watu ambao wameasi.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
And that's what happened.
Na hivyo ndivyo inatendeka.
They looked at Noah.
Walimtizama Nuhu,
They saw him a mad person.
wakaona mtu akili punguani, wakakataa kutii.
They refused to obey. And because of that, the Bible says, a day came
Na kwa sababu ya jambo hilo, Biblia inasema siku ikaja
and Noah was told
na Nuhu akaambiwa
to call everything that is created of God
kila kiumbe ambacho Mungu alikiumba
to enter in the ark two by two.
waweze kuingia wawili kwa wawili katika safina,
And every created by God obeyed.
na kile kiumbe kilichoumbwa na Mungu kikatii.
From ants,
Kutoka kwa wale ambao wale wanatembea huko chini,
to the biggest elephant
kwa wanyama wale wakubwa na yule ambaye ni mrefu,
and the tallest giraffe, two by two entered the ark.
wawili kwa wawili wakaingia katika safina.
And the Bible says, when they had finished entering,
Na Biblia inasema wakati walipomaliza kuingia,
the rebellious people are still watching.
wale ambao wameasi tu wako pale tu wanatizama,
They are just looking animals entering the ark.
wale wanaona tu wanyama wanaingia kwa safina,
And I could see them asking questions.
na naona wakiuliza maswali,
This man is a witch doctor.
huyu mtu ni kama ni mganga,
What is he doing with animals in the ark?
sasa anapeleka wanyama wapi?
Look, even the lions are entering.
Angalia, hata simba wanaingia,
And even the lambs are entering.
hata kondoo wanaingia, hata mbuzi wanaingia.
Even goats are entering. He's going to be torn.
Huyu mtu ataenda kuraruliwa.
But the Bible says, in their disobedience, they saw the hand of God lifting the door of the ark.
Lakini Biblia inasema katika kuasi kwao waliona mkono wa Mungu ukiinua mlango wa
And Inside.
Na Mungu akafungia Nuhu na wanyama wote ndani.
It is not Noah who closed himself, but God's hand did it.
Sio Nuhu ambaye alijifungia, lakini mkono wa Bwana ulifanya.
I see them looking at the door lifting itself up.
Ninaona wakitizama kama vile ndege, unaona tu inajiinua,
Na mlango ikijiinua. Hallelujah.
milango inajiinua.
I can see them seeing a hand, but they don't know where the hand is coming from.
Na kwa hivyo ninaona wakiona mkono na wajui imetoka,
Lifting a very big wide door
ukiwa umeinua kilango kikubwa na kukirudisha mahali pake.
and putting itself in the ark. And there and there the rain started falling.
Na hapo kwa hapo mvua ikaanza na ikanyesha,
And it rained. It happened as it was in Kirinyaga.
ilikatendeka sawia na kule Kirinyaga,
Rain from above
kutoka mvua juu na hata kutoka maji kutoka chini, yakawa ni maji mengi,
and rain from below. It was a lot of water. It started lifting the ark.
ikaanza kuinua safina.
Now the rebellious people not obey.
Sasa wale ambao hawakutii
They kept crying to Noah, "Please, Noah, open for us."
wakakimbia kwa Noa wakilia, wakimsihi tufungulie.
But Noah said this one which are true.
Lakini Noa akamwambia haya maneno ambayo yalikuwa kweli,
"I've got no ability to open this door.
akasema sina uwezo wa kufungua mlango huu, aliyefunga mlango huu ndiye tu anaweza kuufungua.
He who closed it is only who can open it." And that's how humanity perished.
Na hivyo ndivyo wanadamu ambao hawakutii waliangamia.
And a new generation of obedience was started by Noah.
Na kizazi kipi ambacho kilitii kikaanzishwa na Nuhu.
Obedient.
Kutii.
Obedient.
Kutii.
If we obey what God says,
Kama tutatii kile ambacho Mungu anasema,
and I will show you what happened to those who obeyed.
nani takuonyesha nini kilichotendekea waliotii.
Because of time, let me finish with this.
Kwa sababu ya muda, mtaniruhusu nimalizie kwa hii.
Obedient even in our life. I'll continue this topic of obedience. I've left like 8 or 6 parts I could have spoken today.
Nimeguzia tu kidogo, nitaweza kuendelea na sehemu hii ya kutii Jumapili inayokuja.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Even in our life, there are people have lost chances because of not obeying.
Hata katika maisha yetu kuna watu ambao wamepoteza nafasi kwa sababu ya kutotii.
I will speak about obedience even in our families.
Nitaongea kutii hata katika jamii zetu.
Let me tell you, many families have been broken.
Acheni niwaambie, familia nyingi zimevunjika
And many men have been felt demoralized.
na wazee wengi wakahisi ni kama wamedharauliwa
Just because the wife did not obey a simple thing that the husband told him.
kwa sababu mke hakutii tu jambo kidogo ambalo mume wake alimwambia.
You can see where I'm heading now.
Ninaona mahali ambapo tunaelekea.
That small thing of not obeying, it has made many people to lose good chances.
Kwa hivyo hilo jambo tu rahisi ya kukosa tu kutii imefanya wengi kupoteza nafasi nzuri kwa kutotii.
Not obeying. Families are broken.
Familia zinavunjika, kazi zinapotea
Work are lost because of not obeying.
kwa sababu ya kuasi.
I'll teach you the verse, this message, you see it in a big way.
Nitaweza kuzama, tutajifunza kwa upana na utaona jinsi
How does love work?
upendo utafanya kazi jinsi gani.
When a husband tells the wife,
Wakati mume atamwambia mke,
"I have bought meat,
nimenunua nyama,
I have bought wheat flour.
nimeleta unga ya ngano.
Please make me chapati and meat tonight."
Ni kweli ya ajabu, leo nitengenezee chapati na nyama.
Hallelujah.
Amen.
They are there.
Wako pale
And the man has gone to work.
na yule mzee haende kazini, na wakati amerejea nyumbani,
Only when he comes back, he finds ugali na sukuma.
mama githeri
Ama nyama githeri.
anapata sasa, sio kile ambacho alitamani.
He may decide not to fight.
Huenda asitake kupigana,
But you ask the wife, "Why did you do what I told you?"
lakini atakuwa kumuuliza mama, mbona nilikwambia uweze kupika?
"No, I have kept it in the fridge. We shall eat it on Saturday."
Mama atamwambia nimeweka katika jokovu, tutakula siku ya Jumamosi.
Small things
Mambo kidogo
have brought fire even in families.
zimeleta moto katika jamii.
Not obeying just to cook chapati to make man happy
Kukosa tu kutii, kutengeneza mkate chapati ili mfurahishe mume wako, aweze kuleta amani na masikizano katika jamii.
and to bring peace and harmony in the house. Many people disagree,
Wengi wametofautiana,
not because what they are told is too big,
si kwa sababu kile ambacho waliambiwa ni kikubwa,
but they are not obeying.
lakini wao hawakutii.
If there is something that I have tried to adore in my life,
Kama kuna jambo ambalo nimejaribu kutoa katika maisha yangu,
yani kuadore ni kupenda ama kujaribu kutimiza,
oh, kupenda, hehe.
is to obey what I'm told by my juniors, my seniors.
Jambo ambalo nimetamani ama nimependa ni kuweza kufanya na kutii ninachoambiwa.
I like even to listen to my juniors.
Hata walio chini yangu na tamani napendezwa kuwasikiza.
I'm not big-headed.
Mimi sio kichwa kikubwa.
My wife can bear me witness.
Mke wangu ni shahidi wangu.
Na kwamba kichwa ngumu kwako?
Jamea pembe.
Siwaambie tu kanisa ijue. Na ukikataa niwaambie vile unaniambianga alafu nakubali tu hata kama sitaki.
Kama pembe hiko aseme hiko. Amen.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
I learned to obey even my wife.
Kwa hivyo nimejifunza kumtii mke wangu.
In other words, she may tell me something.
Kwa maneno mengine anaweza kuniambia jambo
I don't want it and I don't feel it.
na pengine ile jambo silitaki ama silihisi.
There is this thing that we call so much about telling me to stand anywhere at night when I'm driving.
Kuna hili jambo huwa wakati mwingine tunalizungumzia, ananiambia nisimame mahali usiku wakati napoendesha.
She have done her shopping. No, namshtaki kidogo usinipige. She have done her shopping.
Hivyo amefanya shopping yake, na wakati ninaendesha,
And when I'm driving, all of a sudden she have remembered something.
tukiwa kwa barabara tu amekumbuka kitu ghafla.
Sema, please, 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 simama, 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 simama.
Asema tafadhali nimesahau ni hiyo nyanya kitoweo sasa.
Nyanya. Na anasema without nyanya haitakuwa chakula. I told my dad, Mom, I told you, don't tell me to stand anywhere. But you know it's night time.
Unajua ni usiku na nimekuelewa, usiniambie tu nisimamange tu kipo mahali.
Please just try.
Kwa hiyo jaribu. Utasikia tu
Then I will stop. Then she will come back.
nitasimama, na kisha atakuja aombe msamaha na aseme twende sasa.
Pole, sasa nimemaliza, twende daddy. Ile chakula itakuwa tamu. Alafu atanichokoza tena sema ni kwa sababu ulitii kununua nyanya.
Ingekuwa hakuna nyanya, hakuna chakula.
What does that tell you?
Hilo jambo nakwambia nini?
I don't ignore.
Kwa hivyo mimi si wa kupuuzilia.
Husband, don't ignore your wives.
Kwa hivyo mzee mume usipuuzilie mke wako.
Please obey, even if it doesn't hurt.
Tii, si ya kuumiza.
It just to do that small thing for her.
Hilo jambo tu la kumtendea.
Just, it makes love in the house.
Kwa hivyo itaongeza upendo katika nyumba, italeta hali nzuri katika nyumba, inaonyesha heshima kwa mmoja.
It brings harmony in the house. It shows respect to one another. But don't ignore even a small thing in your working place.
Lakini usipuuzilie tu, hata kama ni kidogo, hata mahali pako pa kazi.
When boss tells you leave this, what you are doing, go and do that.
Mkubwa wako akikwambia acha hili sasa, enda pale ufanye lile, wewe tii.
Just be obedient. That obedience will make you take your children to school.
Kule kutii kwako kutakufanya uweze kusomesha watoto wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Nimemaliza mahubiri, angalia jirani yako. Mwambie waache hiyo kichwa ngumu.
Cha pembe, acha kumea pembe.
Wacha nitumie summary imeingia vizuri. Mwangalie tena. Mwambie ng'oe hizo mapembe umemesha hapo.
Amen.
We just need to obey.
Tunahitaji kutii.
God loves obedient people.
Mungu anapendezwa na watu wanaotii.
God walks with obedience.
Mungu anatembea kwa kutii.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm here because I've obeyed God.
Niko hapa ni maana nimemtii Mungu.
He gives me things with condition.
Ananipa mambo kwa kanuni.
I've given you this work.
Nimekupa hii kazi, ufunga Jumapili.
Close it on Sunday. I've given you these finances.
Nimekupa fedha hizi, kwa hivyo tenga hiki kiwango nifanyie, uko na hiki.
Cut this finance, do this for me. You have this. My servant is suffering because of what you have.
Mtumishi wangu anateseka kwa kile ambacho, kwa hivyo chukua na umpe.
Take this and give it. And the moment I obey, I tell you, I have that peace that no man can give me.
Na mara ninapotii, nakwambia ninayo amani ambayo hakuna mwanadamu anaweza kunipa.
And then we have that joy in our house. Oh!
Na kisha tunayo furaha katika nyumba yetu.
You feel the joy from nowhere.
Yaani unahisi tu furaha kutoka kila, nimefanya kile ambacho Mungu aliniagiza.
I have done what God has told me. And now I am expected to see what God is about to do.
Na sasa ninayo matarajio ya kuona kile ambacho Mungu atatenda.
But let me tell you, if you don't obey, even with your millions, you will not enjoy them.
Jeni niwaambie, kama hautatii hata kwa mamilioni yako, wewe hautayafurahia.
I'll teach you about obedience. This is a vast topic.
Nitakufunza kuhusu kutii. Hili ni somo pana.
Tusimame.
Amen.
Maana mnataka kuendelea, tusimame.
Sasa hii imekuwa headquarter. Na hapa mahubiri ya headquarter.
Sasa hapa ni sasa ndio huku ndio headquarters, huku ndio maeneo makuu.
Hii ni mahubiri ya headquarter. Hallelujah. Hey, maeneo makuu itakuwa inahubiri hivyo. We shall become
Tutakuwa ama
an example to all other branches.
tutafanyika mfano kwa matawi mengine.
When Archbishop stands here,
Wakati askofu mkuu anasimama hapa, baba yetu, kile ambacho anatuambia,
our Father, all that he tells us, please don't do the sins of the world, be holy.
anasema msifanye matamanio ama dhambi za dunia, muwe watakatifu.
He is a father of many branches, many churches.
Yeye ni baba wa matawi wa makanisa mengi,
And he wants to shape every branch under him to be holy.
na anataka kueleza ama kufanya nini? Kuongoza kila tawi ili likaishi maisha ambayo ni matakatifu.
Mwache dhambi. Mujitolee kwa mafungu yenu. Mumpende Mungu. Hallelujah.
Amen.
He is old, but he wants the church to go to heaven.
Yeye ni mzee, lakini tamanio lake ni kanisa liende mbinguni.
Our Heavenly Father, we come before you.
Baba wetu, tunakuja mbele zako.
We thank you because of the word that God you have given us today.
Tunakushukuru kwa neno ambalo umetupa siku ya leo.
All that you want of us, my Father, is to obey you.
Kile ambacho natamani Bwana ni kukutii.
Because of sin,
Na kwa sababu ya dhambi
we have become enemies of everything that you created.
tumefanyika ama kumekuwa na uadui na viumbe vyote ulivyoumba.
Even we become enemies for one another.
Hata tumefanyika uadui kwa mmoja kwa mwingine.
We have tribal clashes because of sin.
Tuna mapigano ya kikabila kwa sababu ya dhambi.
We hate one another because of sin.
Tunachukia mmoja kwa mwingine kwa sababu ya dhambi.
We don't trust one another because of sin.
Hatuaminiani kwa sababu ya dhambi.
But from the beginning, this was not your idea.
Kutoka mwanzo, haya siyo yalikuwa kwa makusudi yako.
You wanted peace in the world.
Ulitamani amani katika ulimwengu,
And you shall bring it back in 1,000 years,
na utaileta katika miaka 1000
so that you may see how God you wanted it to be.
ili tuweze kuona jinsi Mungu ulivyotaka.
Satan will be bound, and there shall be peace.
Shetani atafungwa na kutakuwa na amani.
Oh, my Father, help us to obey you.
O Baba yangu, tusaidie kutii.
You speak a lot, but you're not a dictator.
Unanena kwa wingi, lakini wewe si katili.
Yes, but you come knocking in our heart
Wewe unakuja kubisha katika milango yetu ili tukakufungulie,
so that you may open for you. And all that you want of us is to obey.
na kile ambacho unatamani kutoka kwetu ni kutii.
And the moment we obey, we become your friend.
Na wakati tumetii, tumefanyika marafiki zako.
Jesus Christ, you obeyed.
Yesu ulitii, ulitoka kutoka mbinguni, ukazaliwa kama wanadamu, hata ukafa msalabani, ukatenda mema, ukamtii Baba yako.
You came out from heaven, born like us, even died on the cross. You did good to obey, Father. Oh, Holy Spirit, you are working even now in the obedience of the Father.
Roho Bwana, unafanya kazi na hata sasa katika kutii kwa Baba,
3 in 1.
katika utatu.
Oh, help us.
Wewe tusaidie.
Even in Trinity there is obedience.
Hata katika utatu kuna kutii.
Satan was thrown down because of lack of obedience.
Shetani alitupwa nje kwa kutotii.
Help us to obey.
Tusaidie tukatii.
Help us to love you.
Tusaidie Bwana tukakupende.
Help us to walk with you.
Tusaidie tukatembee nao.
Forgive where, Lord, you have not obeyed.
Tusamee mahali ambapo hatujatii.
Forgive where we have not done what you have told us to do.
Tusamee kwa kutenda kile ambacho tumetenda tusicho.
Forgive our big-headedness.
Bwana, tusamee kwa vichwa vigumu vyetu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Remove that hard heart of stone and give us a soft heart.
Ondoa huyo moyo mgumu wa mawe na utupe moyo wa nyama.
You have seen that, God, we are worthy.
Umeona kwamba Bwana tunaweza.
And even what you have done of giving us a new branch.
Na hata kile ambacho umetenda kwa kutupa na hata tawi, tusaidie na hata kutii zaidi.
Help us even to obey more. Help your people to obey.
Saidia watu wako kukutii.
Even this time, Jehovah, we are in need.
Na hata wakati huu ambao tuko katika hitaji, tusaidie kutii kile ambacho utazungumza.
Help us to obey whatever you are going to speak to us.